Hii ni ndege ambayo haitumii rubani, maarufu kwa jina la drone, ambayo inamilikiwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA, ambapo inaelezwa kwamba ndege hii ina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo ya umwagiliaji. Kwa mujibu wa rubani ambaye anaongoza droni hii, anasema ya kwamba droni hii ni miongoni mwa droni ambazo zinauzwa bei ghali, ambapo anasema kiasi cha fedha ambacho kimetumika kuinunua droni hii ni zaidi ya shilingi milioni 70 za Kitanzania. Hapa rubani huyu anatueleza jinsi ambavyo ndege hii ambayo haitumii rubani inavyofanya kazi na jinsi ambavyo inasaidia katika shughuli mbalimbali.
Mimi kwa majina naitwa Masudi Matimbwa, ni drone pilot wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu. Hapa tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha demo ya jinsi gani drone inaweza kufanya spraying kwenye mashamba au kwenye miti. Tunamwagilia viuatilifu au mbolea zile za aerial fertilizer.
Hii drone ina tofauti gani na zile drone ambazo ni ndogo ndogo zinaruka popote?
Kwa popote. Tofauti kubwa hii ni specific kwa ajili ya kufanya spraying, kumwagilia. Zile zingine zinaweza kumwagilia. Pamoja hii na kamera, na kamera hizo zingine kuna kamera za multispectral camera kwa ajili ya kufanya uchunguzi mashambani, kujua hali ya mimea ipoje shambani, zile ndogo ndogo zinafanya kazi hiyo. Ya mtu anasomea, kuna chuo cha mafunzo pale CATC ambao wapo chini ya TCAA. Nimesoma kwa muda wa wiki 4. Drone ya kumwagilia unaweza kuenda umbali wa kilomita 7 na kuendelea. Hiyo gharama yake ni milioni 70 plus, milioni 75 na kuendelea, inategemea. Chaji endurance yake ni dakika 28. Drone hii ya Agras T40 inakaa na chaji, inategemea na mzigo uliokuwa nao na ile activity, ile load ambayo inaenda, ile speed ambayo inaenda nayo. Kwa maximum inaweza kukaa na chaji kwa muda dakika 28. Tofauti zake zipo nyingi. Tofauti ya kwanza, hii drone imetengenezwa maalum kwa ajili ya kumwagilia mashambani. Zile zingine hazina uwezo kumwagilia kwa sababu hili hapa ina tanki maalum kwa ajili ya kumwagilia ambayo imeunganishwa na nozo, vinyunyizi tunaviita kwa Kiswahili, ambao vinamwagilia. Ile zingine hazina, ni ndogo sana, kwa hiyo zile hazina uwezo wa kubeba kiuatilifu kama hivi. Hii hapa ya T40, Agras T40 inaweza kubeba lita 40 za kiuatilifu au za maji. Hapana, kwa sasa hivi kwa version ya Agras hii ndio kubwa. Kuna ambao T30 ndogo ya hii na kuna T20 ndogo kabisa. Hii hapa power yake inaweza kunyanyua. Inaweza kanyanyua mtu. Mtu kidogo wenye kilo. Hii ni special kwa ajili ya kumwagilia, kufanya spraying.
Mamlaka hii ni kuanza pia kutumia ndege nyuki drones na teknolojia ya akili bandia katika kutoa huduma za unyunyiziaji wa viuatilifu mashambani. Na sasa hivi tayari mamlaka inayo drone yenye uwezo wa kunyunyizia viuatilifu hekta 21 kwa saa moja na kusaidia, na itasaidia sana kuleta tija kwa wakulima.